Leo nitakusemesha vitu vitano ambavyo ukivifata mfungo wako utakuwa na matokeo. Jambo la kwanza, lazima uwe na lengo la mfungo. Unafunga ili upate nini? Unafunga kwa sababu ipi? Unafunga ili upokee nini? Lazima kuwe kuna kusudi maalum kwa ajili ya mfungo. Kwa hiyo usifunge tu ili mradi umefunga. Unapokuwa unaingia kwenye mfungo, lazima kuwe kuna lengo kuu la huo mfungo ambao unaenda kufunga. Nataka Mungu akufanyie nini kwenye maisha yako kupitia huo mfungo ambao unaenda kufunga. Soma kitabu cha Luka 18 mstari wa 40 mpaka wa 42. Kinaonesha ni namna gani yule kipofu alivyomuita Yesu